Well, miongoni mwa stori ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana mitandaoni na bado zinaendelea kuzungumzwa ni kuhusiana na show za Harmonize huko nchini Amerika, kwa sababu tunafahamu kwamba ameenda zake Marekani kule, na kutokana na timetable yake ambayo aliposti kama siku 6 zilizopita, yeye pamoja na Ibra kwamba watakuwa huko, na ni kweli siku 5 zilizopita walianza safari ya kwenda kule nchini Amerika. Sasa bana, kama unavyofahamu, katika mambo yote yanayofanyika kuna ushabiki na ishu nyingine kama hizo. Kuna wengine watakukubali na kuna wengine watakukataa. Sasa ishu nzima ambayo inaongelewa zaidi kuhusiana na Harmonize ni kuhusiana na show yake ambayo ilifanyika Septemba 4. Of course ilikuwa ni Jumamosi kuamkia Jumapili, japokuwa hata Jumapili pia kuamkia Jumatatu alifanya show. Mpaka sasa hivi amefanya hizo show mbili. Kuna show nyingine ambayo ataifanya tarehe 18, hiyo pia inasubiriwa, lakini matokeo ya show hizi hapa mbili ya tarehe 4 pamoja na tarehe 5 ndiyo yaliyopo sasa hivi na kuzua mjadala mzito sana, huku akimwambia Harmonize kwamba ni kwa nini hauziposti clip za hizo show zako, umevurunda ama ni vipi? Japokuwa taarifa za chini chini tunaambiwa kwamba show za Harmonize hazijaenda kivile kama ambavyo watu wengi sana walitarajia, kwa maana kwamba especially kwa show ile ya kwanza ya aliyofanya kule wanapaita Ohio, ni kule kule Amerika, ila ni kuna sehemu wanapaita Ohio ambayo alifanya Jumamosi kuamkia Jumapili, haikuwa na watu wengi kabisa, jambo ambalo liliwapa chance wale mahaters kuendelea kuzungumza mengi sana kwamba ikiwezekana tuambie BASATA wakurudishe huku na wakufungie kibali cha wewe kusafiri tena kwa sababu haujakidhi vigezo vya kusafiri. Huyo ni Baba Levo ambaye amedondosha maneno mengi sana, lakini Baba Levo hakuzungumzia tu hilo, kuna kitu pia alikizungumzia kuhusiana na show zake kwamba tiketi anauzaje na nilia Harmonize na issue nyingine kama hizo, na akazungumzia kwa habari ya kwamba show moja ni $10 ambayo ni sawasawa na 25,000 za Kitanzania, kitu ambacho sicho kabisa. Taarifa zinazungumzia kwamba show moja ya Harmonize ilikuwa ni $50 mpaka $1, yani ni sawasawa na 125,000 mpaka 250,000 kwa show hiyo, ticket moja nazungumzia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo inacheza kwenye range ya $50 mpaka $100, huku Baba Levo akizungumzia kwa habari ya kwamba ni $10. Lakini pia kuna mengi sana ambayo aliyazungumza Baba Levo kuhusiana na taarifa ama matokeo ya show ya kwanza ambayo ilifanyika kule Ohio, baada ya mashabiki ama watu ambao walihudhuria kule na kwa kusema kwamba ni show ambayo ilikosa watu kabisa, na ukumbi ule ulikuwa na uwezo wa kuchukua watu wengi sana, lakini ukumbi ulipwaya sana, jambo ambalo limewafurahisha sana mahaters. Unafahamu mahaters siku zote ni watu ambao hawapendagi maendeleo sana sana. Kwa hiyo watu wengi pia hata katika hizi safari za Harmonize wanazicheki sana, ili mradi tu yani tuseme kuleta yale matokeo ambayo si mazuri, yani ni kwamba kuzidi kuponda. Na hapo akifanya vizuri basi watanyamaza, lakini akifanya vibaya wataendelea kuzungumza, japokuwa unaweza ukafanya vizuri ukazungumzwe pia vibaya, na unaweza ukafanya vibaya ukazungumziwa pia vibaya. Kwa hiyo yote hayo yapo. Sasa mara tu baada ya hilo, kwanza kabisa walianza kumponda tangu safari inaanza. Alipoenda kule safari yake na Ibra, alienda yeye Ibra pamoja na meneja wao, jambo ambalo wengine wanasema sasa ni kwa nini umemchukua huyo Ibra kwenda naye, haukuona watu wengine wa kwenda nao? Lakini this time aliona ni vema kusafiri na Ibra kule nchini Amerika na ishi nyingine kama hizo. Na ratiba yake hapa inaonyesha tarehe 5, sasa ni Jumapili kuamkia Jumatatu, alikuwa na show nyingine kule Houston. Alikuwa na show nyingine kule Houston, Texas, ambapo hiyo sasa ndo ilijaza watu wengi, kwa taarifa zinavyosema kwamba haikuwa ni na sawa na ile ya kule Ohio. Hii ilijaza watu wengi sana mpaka mahaters wamekosa neno la kusema. Lakini cha kushangaza zaidi, mahaters hawaizungumzii hii show ya Jumapili kuamkia Jumatatu, wanaizungumzia zaidi ile ambayo ilivurunda. Bana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Ukienda kwa upande wa Baba Levo alizungumzia vitu vingi sana kuhusiana na hii show, kwa maana kwamba hakuenda kuwakilisha taifa vizuri, jambo ambalo kwa upande wake unafahamu Baba Levo ni timu ile kule nyingine, na mara nyingi sana huwa hamzungumzii vizuri Harmonize na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ni jambo ambalo watu halijawa la ajabu kivile, kwa sababu wanamjua ni mtu aina gani, japokuwa sometimes watu kama hao unaongea vifakti fakti fulani hivi. Kwa hiyo Baba Levo alizungumza mengi, alifunguka kuhusiana na show hii kwamba yani ni kama Harmo alienda kule kwa ajili, yaani tuseme hakuperform vizuri, jambo ambalo limesababisha asituwakilishe vizuri nchi, kwa maana kwamba kuna maneno mengine aliyasema kwamba unaona sisi ambao tunaona kabisa hatujakidhi vigezo vya kusafiri tunabaki huko, hatutaki hata kwenda kufanya show huko kwa sababu tunajua bado ni wachanga. Sasa wewe kilichokufanya uende kule ni nini? Matokeo yake umeenda kujaza sijui watu wangapi, wa Kenya wanne, sijui wa wapi wanne, sijui wangapi, akawa anataja pale watu ambao walienda pale kwa idadi chache chache, yani ni kwamba watu hawakuweza kabisa kuwa wengi, jambo ambalo limetia sana aibu na kusema kwamba anaweza basi akashtaki huko ili mradi tu ili huyu mtu aweze kufungiwa kibali cha kusafiri kwa sababu bado hajakidhi vigezo. Na kwaje mtu unatoka hapo unapata kibali alafu unaenda kutuwakilisha kwa afu hautuwakilishi vizuri, yani hautuwakilishi vizuri, unatuachia skendo chafu, skendo mbaya na issue nyingine kama hizo, kwamba ungebaki tu huko alafu ukaenda zako kuperform huko Tandahimba kule kwao Mtwara sijui wapi. Maneno mengi sana, lakini kama unavyofahamu ni utimu, kwa hiyo kwenye issue yoyote ile ni lazima vitu kama hivyo vitatokea, na ni kweli imekuja kutokea hapa Baba Levo akizungumza hayo mambo ambayo pia hata ukienda kwenye upande wa baadhi ya comments za mashabiki, kwa mfano nimetembea hapa kwenye post ya Kerma Story, pia alijaribu kumkosoa Baba Levo kwa kile ambacho amekisema kwamba alimuita Baba Levo akamwambia, hebu njoo, unasema tiketi moja ni $10, uwe unauliza bana, Harmonize show yake moja mtu anaingia na 250,000 mpaka ushuru VIP, unaona, na issue nyingine kama hizo. Sasa hapa watu wengi sana wali comment, wengine wakisema kwamba kama ulijaza basi tutumie hizo video, mbona mpaka sasa hivi haujaposti clip yoyote, na mambo mengi sana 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 ambayo watu wameyazungumzia. Kwa mfano ukijaribu kupitia comment hapa, kuna comment nyingi sana. Huyu hapa anasema wewe unasema Marekani Diamond Platnumz, wewe unasema Marekani Diamond Platnumz South Africa Sudan amepiga show kichwa kimoja ni 250,000 tena VIP na alijaza venue. Mwingine alicomment akasema dola feki kama viweze. Mwingine akasema kwamba sie wengine tunajua hilo, tunawashangaa wale wanaoropoka eti $10, hamo ni moto. Mwingine hapa akaja akacomment akasema afanye kazi aache kuforce mambo. Huyu hapa anasema hiyo wapo akina Davido na Wizkid. Anajaribu kuuliza kwamba hiyo show zake anazozifanya wako akina Davido hapo, wako akina Wizkid. Kwa anajaribu kucompare na zile show za mastaa wengine wakienda kule, kwa mfano Diamond Platnumz akienda kuperform kule, kuna wale wasanii wengine ambao wanakuaga pale na yeye katika zile performance. Lakini kuna mwingine hapa alikuja akacomment akasema sasa leo si wataingia watu watano tu au hamna kabisa, atabaki na meneja zake. Najaribu kusema kama zile nyingine zilikosa watu, hizo show nyingine zinazokuja, so naweza kupatikana tu watu watano. Mwingine hapa akacomment akasema kwamba Harmonize umelala, hiyo show yenyewe mbovu, kazi kuimba ama piano tu. Sasa nani aende? Naona hao wabongo alioenda nao ndio wanakujazia, alioenda nao ndio wanajaza ukumbi na hivyo yani. Mwingine alipost hapa akasema, akacomment hapa akasema matango pori maroboti Marekani chali kama kifo cha mende, Ibra mpaka kajificha chooni. Wanajaribu kusema hapa kwamba Ibra alijaribu kukimbia kabisa sionekane kutokana na kwamba kile kitu ambacho alikitarajia hawakukiona. Unajua inaumiza sana kwamba mtu ufanye arrangement zote, unajua kabisa hapa target yangu itakuwa ni hii, itapata kiasi fulani, alafu mwisho wa siku umepiga mapromotion yako, japokuwa hii show ya kwanza wanasema promotions ama kupromote zilianza ni miezi miwili kabla hata huku Bongo na kule katika nchi yao, lakini ndio hivyo tumeona matokeo hayakuwa mazuri. Pengine labda hawakuamini kama inaweza ikafanyika, na ndio maana unaona muitikio wa kwanza na muitikio wa pili ni tofauti. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, show nyingine hizo huenda kukawa na muitikio mkubwa tena, sijajua kwa sababu ni nchi nyingi, I mean ni sehemu nyingi pia anaweza atatembea kwa ajili ya show. Kwa hiyo sijajua muhamu, unajua kila sehemu kuna muamko wake. Kwa labda hii sehemu aliyoenda kidogo hawakumuelewa au labda hawakuamini kama inaweza ikatokea kweli. Ila hii nyingine ambayo imefanyika huko Houston ndo tunaona kabisa mwitikio, alijaza watu wengi na kitu ambacho yeye mwenyewe hakukitarajia. Na ukijaribu kufuatilia vizuri, kuna sehemu alikuwa anawaambia mashabiki zake Kwamba yani alikuwa anajaribu kuwaambia mashabiki zake kwamba tuonyeshe kwamba Houston we are the best, kwamba Houston we are the best, tumejaza, yani tumejana, tumejaza ukumbi. Kwa alikuwa anajaribu kuharmonize kama kuwajibu watu ambao walikuwa wanamdhihaki kwa ile show ya mara ya kwanza kule Ohio kwamba hajajaza. Kwa anajaribu kuwaambia wale wa pale Houston kwamba yani nataka tufanye nini, tuwafahamishe, tuwahabarishe watu kwamba Houston we are the best, kwamba yani tumejaa na vile vile tumejaza ukumbi. Na akawa anaambia pale mashabiki kwamba kila mmoja awashe tochi yake ya simu, yani vibe kama leo tunaona wao wenyewe pia walikuwa wanaenda sambamba na Harmonize akisema sema hivi, na wao wanaenda wanasema hivi, walikuwa wanaimba jeshi jeshi. Kwa hiyo mapokeo pia yalikuwa ni mazuri kabisa pale Houston kuliko kule Ohio. Tarehe 18 ana sehemu nyingine anaenda. Je, itakuwaje? Anyway, ngoja niendelee kupitisha kwenye comment ili uweze kujua mashabiki pia wameendelea kuzungumza nini. Huyu hapa comment akasema, hata hivyo kumbuka hiki ni kipindi cha corona, so watu hawahudhurii sehemu kama hizo kama ilivyokuwa kwa kina Makelele. Yani anamaanisha kwamba kipindi hiki ni kipindi cha corona, kwa ukiona watu ni wachache sehemu kama hizo, watu wanaogopa misongamano na ndo maana hawawezi kuhudhuria sana. Huyo pale comment akasema, na sio lazima ununue ticket juu unaenda wengi wetu tutanunua ticket tukiwa Afrika, msanii wetu anaingiza pesa. Huyu hapa anasema rudi home kwanza, hawaelewi hizo wazungu, korosho zimeanza kaka. Anyway, huyu hapa anasema mimi nakushauri promote show zako za Marekani, una show tarehe 18, hebu ipromote bwana, watu wawe aware huko Marekani jeshi. Hapa sasa ni comments ambazo yeye ni kutoka pale kwa mwenyewe Harmonize. Kuna posti ambazo, kuna picha ambayo aliiposti, ndo kama hivyo watu wengi sana wamecomment. Huyu hapa anasema ila kama si Diamond leo ungekuwa Tandahimba unapiga debe, jamaa kabadilisha maisha yako kabisa, uwaheshimu sana, kaa tafakari. Mwingine hapa akacomment akasema improve your vocal and stop smoking, drinking and other things which may affect your vocal in live performance. Yuda alikuwa anajaribu kumshauri Harmonize kwamba a maintain vocal yake, yani vocal yake improve, kwamba anajaribu kumwambia kwamba aache kuvuta hizo sigara, aache kunywa na vitu vingine ambavyo vinaweza vikaharibu sauti yake ili awe na sauti nzuri katika live performance zake. Kwa hiyo labda alijaribu kufuatilia performance akaona vitu kama hivyo vinamharibia sauti na mambo mengi sana. Watu wengi sana wamecomment hata kwa habari ya posti ambazo Harmonize amekuwa akiziposti hivi karibuni, wanakuwa wanaweka pale comment kwamba mbona hauposti posti zako za show, ni kwa nini? Jambo ambalo kitendo cha Harmonize kutokuposti ndo watu wengi kinazidi kuaminisha kwamba show zake zilikuwa mbovu. Wakati tunaambiwa hapa ni kwamba show ya kwanza ndo ilikuwa hivyo yani, alafu show ya pili ilienda tu vizuri. Kuna show nyingine ya tarehe 18 kutokana na ratiba yake inafanyika kule nini wanapaita Phoenix, sijui ndio inatamkwa hivyo, lakini pia na show tarehe 23 pale Las Vegas, kuna tarehe 10 Oktoba na New York One Africa, kuna tarehe 8 Oktoba ana Canada, lakini kuna tarehe 9 Oktoba Los Angeles, kuna tarehe 16 Salt Lake City, kuna tarehe 22 Oktoba Atlanta, 23 Oktoba anafunga pale New York na wapi pale. Lakini Europe pia ana show Oktoba 30, Oktoba tarehe 30 Denmark kule, na yeye nyingine Sweden pale tarehe 6 Novemba, alafu tarehe 8 Januari mwakani sasa anafunga na hapa Africa Sierra Leone. Kwa hiyo hivyo ndivyo ratiba yake inaenda mpaka Januari, yeye atakuwa na mashosho tu. Kwa hiyo mengi sana tutapata kuyasikia katika hizi show za Harmonize. Hebu drop comment yako niambie kwako, baada ya kufuatilia hizi zote kwako umezonaje? Je, anastahili kuendelea kuperform huko nje kutuwakilisha vema ama bado abaki huku huku ajichue kwanza? Drop comment yako na tutapitana, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.